Now, today we are going to learn about something very important as Christians.
Leo tutajifunza jambo la muhimu sana kwetu kama Wakristo.
It is called workman or mtendakazi, the workman.
Mtendakazi.
The workman. Now you may write in your notebook.
Sasa waweza kuandika katika kitabu chako.
The workman.
Mtendakazi.
The workman.
Mtendakazi.
And I have 7 important understandings
Na nina uelewa wa aina 7
or mysteries concerning workmanship.
au siri kuhusu utendakazi.
7 mysteries or understanding regarding workmanship or workman.
Siri 7 au uelewa wa aina 7 kwa habari ya utendakazi.
When the Lord called Apostle Onesmo Ndegi to start this ministry,
Mungu alivyomuita mtume Onesmo Ndegi kuanza huduma hii,
he said, I'm going to send you
alimwambia nitakutuma
to raise workmen,
kuinua watendakazi au kutengeneza watendakazi.
not just sitting Christians or believers.
Sio waamini tu wanaoketi katika ibada.
No.
Hapana.
People who work.
Watu wanaotenda kazi.
People for ministry.
Watu wa huduma.
It doesn't mean that you are supposed to go and start your own ministry,
Haimaanishi kwamba inabidi na wewe uende ukaanzishe huduma yako mwenyewe,
but to work side by side with Apostle Onesmo Ndegi
lakini kwenda bega kwa bega na mtume Onesmo Ndegi
in the mandate that God has called him to do.
katika ule wito ambao Bwana amemuita kufanya, kutenda kazi.
Now, the first understanding of first mystery,
Na siri ya kwanza
it is according to that word, mtendakazi,
inaendana na neno hilo mtendakazi.
that workman is man and work together.
Mtendakazi maana ni utendaji na kazi kwa pamoja.
Man and work together.
Utendaji pamoja na kazi vikiwa pamoja.
Man, man, man. Yes, man.
Mtu na kazi kwa pamoja.
So when you take man
Kwa ukimchukua mtu
plus work, you have workman.
ukijumlisha na kazi unapata mtendakazi.
Yes.
Yeah.
So there is no workmanship without man.
Kwa hiyo hakuna utendakazi pasipokuwa na mtu anayetenda.
There is no workmanship without work.
Hakuna mtendakazi pasipo kazi.
So these two things must appear in this issue of workmanship.
Kwa hiyo vitu hivi viwili lazima viwepo au vitokee katika jambo hili la utendakazi.
There has to be a person, which is you.
Lazima awepo mtu ambaye ni wewe.
There has to be a work, a service, or a job, something you as an activity you have to perform.
Lazima iwepo kazi ya huduma. Lazima iwepo shughuli ambayo unaifanya.
So work needs man and man needs work.
Kwa hiyo mtu anahitaji kazi na kazi inahitaji mtu.
So in the kingdom of God,
Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu
there is a work to do.
kuna kazi ya kufanya.
And in the kingdom of God, there are men who are supposed to do those works.
Na katika ufalme wa Mungu wapo watu wanaopaswa kufanya hizo kazi.
So when you come in the church,
Kwa hiyo unapokuja kanisani kuna kazi ya kufanya.
there is a work to do. Because you are a man.
Kwa sababu wewe ni mtu.
I'm talking as a man, not as male and female, a man as a human being.
Sio swala la jinsia, lakini naongea mtu.
Because God created man.
Kwa sababu Mungu alimuumba mtu.
Man, the one which is in you, the spirit and soul, which does not have any gender.
Ile roho ya mtu ambaye upo, ambayo haina jinsia yoyote.
But when he took the spirit and soul, put in the flesh, then the gender became.
Alipochukua nafsi na roho akaweka ndani ya mwili, ndipo jinsia zikatokea.
So before this flesh was created, there was no gender issue.
Kabla mwili haujaumbwa hakuwa na issue ya jinsia.
So the heavens know you as a man.
Kwa hiyo mbingu inakutambua wewe kama mtu.
That's what the Bible says, man shall not live by bread alone. It's not about male or female. The man, the inner one, the inner being.
Ndio maana Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, sio mwanamke au mwanaume, ila mtu yule aliyeko ndani ya mwili.
So as a man, when you enter the church, as a man, when you enter the church,
Kama mtu unapoingia kanisani
there is a work you're supposed to do.
kuna kazi unayopaswa kuifanya.
Not always that someone will tell you what you're supposed to do.
Sio kila mara kuna mtu wa kukuambia cha kufanya.
There are times you are the one to identify which work you're supposed to do.
Kuna wakati ambapo inabidi wewe ndio utambue ni kazi gani unapaswa kuifanya.
Because man is connected to his work.
Kwa sababu mtu ameunganishwa na kazi yake.
When God created man in Genesis chapter 1 verse 26,
Mungu alipomuumba mwanadamu katika Mwanzo 1:26,
he put him in the Garden of Eden,
alimweka katika bustani ya Edeni, mahali fulani, mahali fulani.
in a location, somewhere. Like you have been placed in this Living Water Church.
Na kama ulivyobarikiwa kwa sehemu hii hapa ya Living, kanisa la Living Water.
But he told him something to do.
Lakini alimpa jambo la kufanya.
He didn't tell him you are supposed to sleep,
Hakumwambia unapaswa kulala, japokuwa alikuwa analala pia.
though he will be sleeping. He didn't tell him that you are supposed to watch television or do anything people are doing.
Hakumwambia kwamba inabidi uangalie TV au chochote ambacho watu wanafanya.
He gave him the priority
Alimpa vipaumbele
before even marriage came. Before even the marriage came, he gave him work.
hata kabla ndoa haijafika. Alimpa kazi,
Because man and work are connected.
kwa sababu mtu na kazi wameunganika,
And to show that work is very important,
na kuonyesha kwamba kazi ni ya muhimu sana.
God was the first one to begin working.
Mungu alikuwa ndio wa kwanza kuanza kufanya kazi.
That's why in the seventh day, he rested from his work.
Ndio maana katika siku ya saba alipumzika kutoka katika kazi yake.
So work is not a result of sin, because even God worked.
Kwa hiyo kazi haitokani na dhambi, kwa sababu hata Mungu alifanya kazi.
Work is not a result of sin because work came before even Adam fell.
Na kazi sio tokeo la dhambi, kwa sababu kazi ilikuwepo hata kabla Adamu hajaanguka katika dhambi.
So there is a, I may say there is a spiritual work and physical work or secular work.
Kuna kazi ya kiroho na kazi za kawaida.
But whatever you may call it,
Lakini utakavyoita vyovyote,
if God has given you something to do,
kama Mungu amekupa kitu cha kufanya,
even if in the outside it is physical or secular,
japokuwa kwa nje kama ni kazi ya kawaida,
that is spiritual, because God is spirit.
hiyo tayari ni ya kiroho, kwa sababu Mungu ni roho.
God told Adam to take care of the Eden, cultivate it, keep it well.
Mungu alimwambia Adamu atunze bustani na kila kilichokuwepo ndani ya bustani.
That was physical.
Hiyo ilikuwa ni kazi ya kawaida,
But it comes from a spiritual being, spirit, God.
lakini ilitoka katika kiumbe wa kiroho ambaye ni Mungu.
So when Adam began to do that work of keeping the garden well,
Kwa hiyo Adamu alipoanza kufanya kazi ile ya kutunza bustani,
he was doing God's will.
alikuwa anayafanya mapenzi ya Mungu,
And he was going to be blessed by following what God instructed him to do.
na alikwenda kubarikiwa kwa kufanya kile ambacho Mungu amemwelekeza kukifanya.
So as believers in Christ Jesus,
Kwa kama waamini katika Kristo Yesu,
after being saved, we are brought into the kingdom of Christ.
baada ya kuokolewa tunaletwa katika ufalme wa Kristo
According to Colossians 1:10.
kufuatana na Wakolosai 1:10,
Yeah, that he translated us from the kingdom of darkness into the kingdom of his son, Jesus Christ.
kwamba alitutoa katika ufalme wa giza katika ufalme wa mwana ampendaye.
So in that kingdom, there is a work for each one of us.
Na katika ufalme huo kuna kazi kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Each one of us has been portioned to do something.
Kila mmoja wetu amepangiwa kufanya eneo fulani la kazi.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
So the first mystery or first understanding I want you to get into today
Kwa hiyo siri au uelewa wa kwanza nataka uelewe leo
is that man and work are together.
ni kwamba mtu na kazi wako pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Before God started the project of salvation,
Kabla Mungu hajaanza mradi wa wokovu,
he had to choose someone to go for that thing.
ilibidi amchague mtu kwenda kufanya hiyo kazi.
So there is a work for saving people, but he had to find someone.
Kwa hivyo kuna kazi ya kuokoa watu,
Of course, it was himself. But he had to find someone
ikabidi atafute mtu, lakini alikuwa ni yeye mwenyewe. Ilibidi atafute mtu wa kufanya hiyo kazi
to put him on in that work.
ili aweze kumweka katika kazi ile, mradi wa wokovu.
Salvation project. Even when he was calling prophets in the Old Testament,
Hata katika Agano la Kale alipokuwa akiwaita manabii, tukianza na Musa,
starting with Moses, he had a work to deliver people from Egypt,
alikuwa na kazi ya kuwatoa watu Misri
taking them to the promised land.
na kuwapeleka katika nchi ya ahadi,
But he had to find someone, a person, a man,
lakini ibidi atafute mtu kwa ajili ya hiyo kazi,
for that work. Because God is always in partnership with man.
kwa sababu Mungu mara zote hufanya kazi kwa shirika pamoja na watu na mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's look Isaiah chapter 6 to understand this thing I'm talking about.
Tuangalie Isaya sura ya 6
Verse 8 up to 9.
mstari wa 8 na wa 9.
Isaiah 6, verse 8 up to 9.
Isaya sura ya 6 mstari wa 8.
You may start in Swahili.
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda kawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Verse 8, go back to verse 8.
Mstari wa 8. Should I read it?
Oh, no.
Whom shall I send?
Ni mtume nani?
Whom shall I send?
Ni mtume nani?
That God is having a work to do.
Mungu ana kazi ya kufanya.
You know, he's a sovereign God.
Ni Mungu mwenye enzi.
Sovereign God Almighty.
Mungu mwenye nguvu zote.
Mwenye enzi, Almighty.
Mwenye enzi yote.
Yes, but he's lacking something.
Lakini kuna kitu anakikosa.
He needs a person to do what he has.
Anahitaji mtu wa kufanya kile ambacho yeye anacho.
So he's asking in the parliament in heaven, whom shall I send?
Kwa katika bunge la mbinguni anauliza ni mtume nani?
And who will go in our behalf?
Na nani atakwenda badala yetu au kwa niaba yetu?
So when you are doing God's work, you are doing in his behalf.
Kwa unapofanya kazi ya Mungu unafanya kwa niaba yake.
When you are taking care of new visitors, you are doing in his behalf.
Unapokaribisha wageni kanisani unafanya kwa niaba yake.
When you are praying for the sick, you are doing in his behalf.
Unapoombea wagonjwa unafanya kwa niaba yake.
When you are going to witness to the lost soul, you are doing in his behalf.
Unapokwenda kushuhudia waliopotea unakwenda kwa niaba yake.
God is asking again this morning, whom shall I send for her own behalf?
Mungu anauliza tena asubuhi ya leo, ni mtume nani?
Then Isaiah rose his hand and said, here, send me, Lord.
Isaya akanyanyua mkono akasema, niko hapa nitume Bwana.
Here am I, send me, Lord.
Niko hapa nitume Bwana.
Would you please join me in prayer and say, here am I, send me, Lord.
Waweza kuungana nami katika maombi kusema, niko hapa nitume mimi.
As you are sitting, tell God, here am I, send me, God.
Pale ulipokaa mwambie Mungu, niko hapa nitume mimi.
Here am I, send me, Lord.
Niko hapa nitume mimi.
Here am I, send me, Lord.
Niko hapa nitume mimi.
Here am I, send me, Lord.
Niko hapa nitume mimi.
If you take me to the lost people, lost souls, I will go.
Ukinipeleka kwa waliopotea nitakwenda.
If you tell me what to do, I will do.
Ukiniambia cha kufanya nitafanya,
Because I know that I'm doing on your behalf.
kwa sababu ninajua ya kwamba ninafanya kwa niaba yako.
The heaven is looking for the representative on earth.
Mbingu inatafuta mwakilishi duniani.
Here am I, send me, Lord.
Niko hapa nitume mimi.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hebrew chapter 10 verse 7.
Waebrania sura ya 10 na mstari wa 7.
Hebrew chapter 10 verse 7.
Waebrania sura ya 10 na mstari wa 7.
We are still constructing and strengthening this point that work and man are together.
Bado tunasisitiza katika pointi ya kwamba mtu na kazi wako pamoja.
So when you find yourself that you are not doing a work, I may say you are not complete.
Kwa ukiona haufanyi kazi, hautendi kazi, ina maana haujakamilika.
Hebrew chapter 10 verse 7.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 7. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Verse, okay. Go to verse 8 also.
Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Okay. You may project verse 7. So it is talking about Jesus.
Anaongea kuhusu Yesu
When he was about to move the world from the late old dispensation, Old Testament, to the new one.
wakati anataka kuhamisha dunia au ulimwengu kutoka katika agano la kale kuja kwenye agano jipya.
He said, here am I to do your own will.
Akasema, niko hapa kuyafanya mapenzi yako.
God was accepting the sacrifices of lambs and bulls.
Mungu alikuwa anapokea dhabihu za kondoo na mafahali,
But he was looking for a vessel, a human vessel,
lakini akitafuta chombo ambacho ni mtu au mwanadamu
who will be sacrificed for the whole world.
ambaye atatolewa dhabihu kwa ajili ya dunia nzima.
That was a work, divine work to be done on earth.
Hiyo ilikuwa ni kazi ya kiungu ya kufanyika duniani.
But Jesus came and said, I am here to do your own will.
Na Yesu akasema, niko hapa kuyafanya mapenzi yako yote.
I have come to do your own will.
Nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
I told you about the day in Gethsemane, Jesus said, it is not my will, but your own will. I'm ready to do your own will.
Nimewambia kuhusu alipokuwa bustani ya Getsemane, aliposema sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
So I want you to write this down. The work of God is his own will.
Kwa naomba uandike kwamba kazi ya Mungu ni mapenzi yake.
The work of God is his own will.
Kazi ya Mungu ni mapenzi yake mwenyewe.
So when you do his work, you are doing his will.
Kwa Kwa unapofanya kazi yake unayafanya mapenzi yake.
So don't look around and say, where is God's will? His work is his own will.
Kwa hiyo usiende kutafuta tafuta mapenzi ya Mungu ni yapi. Kazi yake ni mapenzi yake mwenyewe.
His word is his own will. His word is his own will.
Kazi yake ni mapenzi yake.
His word is his own will.
Neno lake ni mapenzi yake.
His work is his own will.
Kazi yake ni mapenzi yake.
So when you find his word
Kwa unapoliona ni kukuta neno lake au kazi yake, tendea kazi.
or you find his work, act upon it. That is how you accomplish his own will.
Na hivyo ndivyo unavyotimiza mapenzi yake.
Jesus said, I have come to do your own will.
Yesu alisema nimekuja kuyafanya mapenzi yako yote.
John chapter 4, verse 34.
Yohana sura ya 4 mstari wa 34.
34. John chapter 4, verse 34. It was the time when the disciples came to bring Jesus food.
Ilikuwa ni kipindi ambapo wanafunzi wake wamekuja kumletea Yesu chakula.
And Jesus said, I don't have to eat today
Na Yesu akasema leo sitakula chakula
because I have a special food I normally eat every day.
kwa sababu ninacho chakula maalumu na ambacho nakula kila siku.
And this is his own food. Please, would you read?
Verse 24.
34.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake.
My food is to do his will of him who sent me and to finish his work.
Kazi yangu ni kuyafanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka na kuikamilisha kazi yake.
So his will and his work are united.
Kwa hiyo mapenzi yake na kazi yake vimeunganika.
Even Jesus knew that he's supposed to do God's will
Hata Yesu alijua kwamba inampasa kuyafanya mapenzi ya Mungu
from the one who sent him.
kwa yule ambaye amemtuma.
And not just to do, but to finish.
Na sio kufanya tu ila kukamilisha.
Apostle Paul says, I have finished my race.
Mtume Paulo anasema
I fought a good fight of faith.
mwendo nimeumaliza, nimepiga vita vya imani.
So God is calling us not just to do his work as workman,
Kwa hiyo Mungu anatoa sio tu kufanya kazi yake kama watu wa kawaida,
but to make sure that we finish
lakini kuhakikisha tumeikamilisha na kuikamilisha vema.
and to finish it well. Hallelujah.
Hallelujah.
Touch somebody and say, I want to finish God's work well.
Mwambie jirani yako nataka kumaliza kazi ya Mungu vema.
Point number 2.
Na jambo la pili,
Workmanship.
utendakazi.
Workmanship is not a mere job,
Utendakazi sio kazi tu ya kawaida.
a common job, just for the poor people, for those who do not have anything to do,
Kazi ya kawaida kwa ajili ya watu maskini, wale ambao hawana cha kufanya,
who have enough time to do.
ambao wana muda wa kutosha tu wa kufanya hiyo kazi.
No, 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 no.
Hapana kabisa.
Workmanship is a glorious work.
Utendakazi
A glorious work.
ni kazi yenye utukufu
Because it is also being done by God himself.
kwa sababu inafanywa na Mungu mwenyewe,
Father, Son, and the Holy Ghost
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
are always at work.
Mara zote wanatenda kazi.
They are workmen.
Wao ni watenda kazi.
Let me prove to you. Go to John chapter 5, verse 17
Yohana sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20.
to up to 20. 5:17 up to 20.
Yohana 5:17 mpaka 20.
God is a workman, the first workman.
Mungu ndiye mtendakazi wa kwanza.
The first workman.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Just wait there. My Father is always at work.
Baba yangu anatenda kazi muda wote.
Always at work. 17.
Mstari wa 17.
Always at work.
Anatenda kazi hata sasa.
Always at work. To this very day.
Anatenda kazi hata sasa. Hata sasa anatenda kazi.
That is Father. That is Father. That is Father.
Huyo ni Baba.
And I, Jesus the Son, am working.
Nami Yesu natenda kazi pia.
So when we say, you workmen, please come forward.
Kwa tunaposema watenda kazi njoo mbele,
God is number one.
Mungu ni mtendakazi wa kwanza.
And he's waiting you to join the queue.
Na anakuja pia kujiunga katika,
He's waiting for you to join the queue.
na yeye anasubiri wewe uje ujiunge, maana yeye anakuwa ameshakuja.
But he's amazing that you are sitting there waiting for someone to come and join him doing the work.
Anashangaa umekaa hapo unasubiria mtu mwingine aje kufanya hiyo kazi.
Because your Father is always at work.
Kwa sababu baba yako mara zote anatenda kazi.
The Holy Spirit is always at work.
Roho Mtakatifu anatenda kazi muda wote.
Son himself is always at work.
Na Mwana pia anatenda kazi muda wote.
And he's expecting you also to be at work.
Naye anakutarajia nawe pia Ukitenda kazi.
We are all workmen in the house of God.
Sisi sote tu watenda kazi katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
I said this is a glorious work.
Nimesema hii ni kazi yenye utukufu.
Anything you find Father doing,
Chochote kile ambacho Baba anakifanya,
don't take it lightly or casual.
usikichukulie poa au kawaida.
It is a serious matter in the kingdom of God.
Ni jambo kubwa katika ufalme.
Even if it may be seen or looked or perceived as a simple matter.
Japokuwa inaweza ikaonekana kama ni jambo dogo,
But take it serious because it is a glorious thing in the house of God.
lakini uitilie maanani kwa kuwa ni jambo la utukufu katika ufalme wa Mungu.
I say point number 1,
Pointi ya kwanza,
work and man are together.
kazi na mtu viko pamoja.
The work needs a man
Kazi inamhitaji mtu
and the man needs a work.
na mtu anahitaji kazi.
Man without work is incomplete,
Mtu bila kazi hajakamilika,
and work without man is incomplete.
na kazi bila mtu haijakamilika.
Point number 2, workmanship is a glorious work
Jambo la pili, utendakazi ni kitu cha thamani,
because even God the Father and Son and the Holy Spirit are always at work.
kwa sababu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mara zote wanatenda kazi.
Point number 3, it is coming from John chapter 9 verse 1 up to 5.
Na pointi ya tatu inatoka katika Yohana sura ya 9
1 up to 5.
mstari wa kwanza mpaka wa 5.
John chapter 9 verse 1 up to 5.
Yohana 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
The work of God. Yes? Huh? Go on.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Okay, now go to verse 4. So, point number 3,
Mstari wa 4. Kwa pointi ya tatu,
the work of God has got its own time.
kazi ya Mungu ina muda wake maalumu.
Write it down.
Andika.
It is not every time.
Sio kila muda.
The work of God has got its own time.
Kazi ya Mungu ina muda wake yenyewe.
If you miss that time,
Ukiukosa huo muda,
it becomes obsolete.
inakuwa haina maana tena.
Hallelujah. The work of God has got its own time frame,
Hallelujah. Kazi ya Mungu ina muda wake maalumu.
own timeline.
Ina muda wake uliopangwa.
So you are not supposed to miss it.
Kwa hautakiwi kukosa huo muda.
Let me give you an example.
Ngoja nikupe mfano.
We have been told by Pastor Mage many times here that we are going to have a revival crusade in the last week of March.
Pastor Mage ametuambia kwamba tutakuwa na mkutano wa Injili mwisho wa mwezi wa 3.
So that is the segment of time that has been apportioned for us for that thing.
Kwa hiyo ni kipande cha muda ambacho tumewekewa kwa ajili ya jukumu hilo.
So if you don't join your hands to do this work,
Kwa usipojiunganisha kufanya hiyo kazi,
you are missing everything that God has dedicated for you.
unakuwa umekosa kila kitu ambacho Mungu amekipanga kwa ajili yako kwa majira hayo.
It's either you join now or you don't join any longer.
Kwani aidha ujiunge sasa au usijiunge kabisa.
Because after the crusade, we are not going to have the crusade the next day after Sunday.
Kwa hiyo baada ya Jumapili tutakuwa tena mkutano wa Injili utakuwa umeisha.
Your prayers will be of no value.
Maombi yako yatakuwa hayana faida.
Your money will be of no value.
Hela yako itakuwa haisaidii kitu.
If you come on Monday after the crusade, said, I'm ready to be a workman today.
Ukija Jumatatu baada ya mkutano unasema niko tayari kuwa mtendakazi leo, inakuwa haina faida.
It is nothing. Jesus said, we must do the work of him who sent me. Night is coming when no one can work.
Na Yesu akasema imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
So the work of God has two periods or seasons.
Kwa hiyo kazi ya Mungu ina majira mawili,
Daytime
mchana
and nighttime.
na usiku.
Daytime and nighttime.
Mchana na usiku.
This is Jesus telling us today that I've been given 3.5 years to do this work.
Huyo ni Yesu anayetueleza leo kwamba nimepewa miaka 3.5 kufanya hii kazi.
I must do this work now.
Lazima nifanye kazi hiyo sasa.
Otherwise, it will be of no value.
Vinginevyo inakuwa haina faida.
There is a night which is coming for me
Kwa sababu kwangu mimi kuna usiku unakuja ambao sitaweza kufanya hii kazi hapa niliyopewa.
that I will not do the work here. So he was showing his disciples how to exercise his workman dimension.
Na alikuwa akiwaonyesha wanafunzi wake jinsi ya kuwa mtendakazi mahiri katika eneo hilo.
What is a daytime for the work?
Na wakati wa mchana ni upi?
It's the time that is necessary to do the work.
Ni ule muda ambao ni muhimu au ni maalum kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
It is the time, it is a divine time for that work.
Ni wakati Mungu aliyouamuru kwa ajili ya kazi hiyo.
It is the time that that work will be relevant according to God's timings.
Ni kipindi ambacho kazi hiyo itakuwa ina maana kutegemea na Mungu alivyopanga,
Not before or after.
sio kabla au baada.
That is the time.
Huo ndio wakati wake.
If you read the book of Acts chapter 2 verse 1,
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1,
when the time of Pentecost has fully come,
sema wakati wa Pentekoste ulipotimia.
so the Holy Spirit would have come someday, sometimes earlier.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu angeweza kuja mapema kabla ya hapo,
But it was a portion that he must come in this period of Pentecost.
lakini ilipangwa kwamba ni lazima aje katika kipindi kile cha Pentekoste,
During this celebration of harvest,
katika kipindi kile cha kusherehekea mavuno,
when many people are coming to Jerusalem from different nations
wakati watu wanakuja Yerusalemu toka mataifa mbalimbali
to worship God and celebrate.
kumwabudu Mungu na kusherehekea.
That was the apportioned time for that work.
Hiyo ilikuwa ndio muda uliopangwa kwa ajili ya kazi ile aliyoifanya.
So the daytime for the work is that relevant time according to God's timings.
Kwa hiyo mchana wa kazi ni ule muda ambao ndio muda maalum uliopangwa kazi hiyo kuweza kufanyika.
What is the meaning of nighttime?
Na wakati wa usiku maana yake nini?
It means it's the opposite of what I've just said.
Ina maana ni kinyume cha yale ambayo tayari nimeshasema.
It means the time for the work has already passed.
Ina maana muda wa hiyo kazi umeshapita.
It means that work is no longer relevant. It is irrelevant.
Kwamba hiyo kazi haina maana tena, muda wake ushaisha.
Even if you do, and we may congratulate you, but if it is not according to God's time, it is nothing before Him.
Unaweza ukafanya na kujipongeza, lakini kama haikufanyika katika muda uliopangwa ni si kitu.
That night time is the time that you are already tired.
Ule wakati wa usiku ni muda ambao umeshachoka,
You don't have that energy you used to have.
huna ile nguvu uliyokuwa nayo,
You are already old.
tayari ni mzee,
You cannot fight the battles you used to fight.
huwezi kupambana zile vita ulikuwa unapambana,
You cannot pray the longer time you are supposed to pray.
huwezi kuomba kwa muda mrefu kama ulivyokuwa ukitakiwa kuomba,
You cannot move around and evangelize.
huwezi kuzunguka na kupeleka injili,
You cannot have enough money to pay, to give to the kingdom.
huna fedha nyingi ya kutosha kutoa katika ufalme.
That is the night time.
Huo ni wakati wa usiku.
That's why in the book of Ecclesiastes chapter 13,
Ndio maana katika kitabu cha Mhubiri sura ya 13
he said, you youth, remember the Lord your God during your youth time.
asema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla
Before the time that you will not be able to do that.
hujaja wakati ambao hutaweza kufanya hivyo.
Hallelujah. That
Hallelujah.
day, night time is the time when you are already dead.
Huo ndio wakati wa usiku, ni muda wakati umeshakufa,
You will not be able to do the work you are supposed to do.
huwezi kufanya kazi ambayo unapaswa kuifanya.
So if you are looking for ushers in this house,
Kwa kama unatafuta kwa watenda kazi mahali hapa, kama tunatafuta watenda kazi mahali hapa,
if we are looking for ushers in this house, people who are taking care maybe for new visitors,
watu wanaopengine wanaohudumia wageni,
intercessors,
wanaofanya maombezi, chochote kile, wanaoshauri,
anything, counselors, givers in the kingdom of God, givers in the kingdom.
watoaji katika ufalme wa Mungu,
We are looking for that work now.
tunatafuta watu hao sasa.
If you die, you will not be able to do that thing anymore.
Ukifa hutaweza kufanya tena hilo jambo.
So that reward which you were supposed to get while you were here on earth,
Kwa kile ambacho ile thawabu utakiwa kupata ukiwa hapa duniani hutaipata,
you will not get it. Because every time has given a portion for the time.
kwa sababu kila wakati, kila muhula umegawanywa kwa ajili ya kitu fulani.
So tell your neighbor, do the work of God before it expires.
Kwa mwambie jirani yako, fanya kazi ya Mungu kabla muda wake haujaisha.
Tell him, tell him, don't look at me.
Mwambie, mwambie
Do the work of God before it expires.
fanya kazi ya Mungu kabla muda wake haujaisha.
And turn to another neighbor.
Mgeukie jirani mwingine, mgeukie jirani mwingine,
Another neighbor. Now look at his or her eyes and tell him, do the work of God before you expires.
muangalie machoni na umwambie, fanya kazi ya Mungu kabla hujafa.
You expire.
Wewe kabla hujafa.
Not just the work, you expire.
Sio tu kazi imeisha, ila wewe mwenyewe pia unaweza ukafa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Point number 4.
Na jambo la nne,
It's from the book of Matthew chapter 21.
Kutoka katika Mathayo sura ya 21
verse 28 up to 31.
mstari wa 28.
Up to 31.
It's Matthew 21, right?
21, 28 up to 31. Matthew
Okay, Mathayo 21 mstari wa 28 mpaka 31.
31.
Biblia inasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
Just have a pause there. 8, 28. You see, there was a man who had two sons,
Palikuwa na mtu alikuwa na wana wawili
but he had a work to do.
na alikuwa na kazi ya kufanya.
He could have been given that work to neighbors
Asingewapa hiyo kazi majirani
or hire people around.
au akaajiri watu kutoka mahali kwingine.
This man was very wise.
Huyu mtu alikuwa na hekima sana,
He said, the money I'm going to give to other people, why should I not give to my sons?
kwamba hii pesa ambayo ningewapa watu wengine, kwa nini kazini sio kwa watoto wangu?
So that the money will circulate in our family.
Ili fedha izunguke humu ndani ya familia.
So he went to his two sons, starting with the first one.
Kwa akaendea wanaye wawili. Akaanza na wa kwanza.
He said, my son, go and work today.
Akamwambia, mwanangu, nenda ukafanye kazi leo.
You see the time, today.
Leo.
Not tomorrow, not yesterday, today.
Sio kesho, sio jana.
Because every time, every work has got its own time.
Kwa sababu kila kazi ina muda wake.
And he called him my son.
Na akamwita mwanangu.
So our Father in heaven, who lives in us, he is calling us today and say, go and work in my vineyard.
Kwa Baba yetu wa mbinguni ambaye anaishi ndani yetu, anatuita leo na kusema nenda ukafanye kazi katika shamba langu la mizabibu.
So go to the next verse.
Mstari wa 29, akajibu akasema, naenda Bwana, asiende.
Wait a minute. You look, the language which is being written here.
Angalia lugha inayotumika.
He did not reply and say, I will go, my father. He said, I will go, my Lord.
Angalia lugha iliyotumika hapa. Hakusema nitakwenda baba yangu, alisema naenda Bwana.
Because when we relate to God in the issue of work,
Kwa sababu unapohusiana na Mungu katika swala la kazi,
we do not relate to him as our father.
hatuhusiani naye kama baba, japokuwa ni baba.
Though he is our father, we relate to him as our Lord.
Hapa tunakuwa tunahusika naye kama Bwana.
Let me pause a bit here.
Ngoja nisubiri, yani nisimame kidogo hapa.
We relate to him as our boss of this company.
Tunakuwa tunahusika kama mkuu wetu wa kazi wa kampuni hii.
If your boss tells you, go and work something,
Mkuu wako wa kazi akikutuma kwenda kufanya kazi fulani, mara zote unakimbia kwenda kufanya ile kazi,
you always rush and do it. Because he is your employer, he is your boss.
kwa sababu ndio mwajiri wako na ndio mkuu wako wa kazi.
When he comes before you, even if you may be having relationship, is your cousin, your uncle, your father, no.
Anapokuja kwako, hata kama ni ndugu yako, ni binamu yako, ni mjomba wako, ni baba yako,
But when he comes in the issue of work,
inapokuja kwenye swala la kazi,
he takes another appearance, another outlook
anakuja tofauti, anakuja kivingine kama bwana wako au bosi wako.
as your Lord. So this son was very wise and said, Lord, I will do that work.
Kwa hiyo mtoto alikuwa na hekima akasema, Bwana, nitafanya hiyo kazi.
Go on.
Mstari wa 30, akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda.
Yeah, but the previous son said, I will go, but he did not go.
Yule wa kwanza alisema nitakwenda, lakini hakwenda.
I will do, and many of us have this attitude.
Na wengi wetu tuna huu mtazamo
Lord, I love you.
kwamba Bwana, ninakupenda.
Jesus said, if you love me, do my work.
Yesu anasema kama unanipenda fanya kazi yangu.
I will come for this crusade and do ushering duties.
Nitakuja kwenye mkutano na nitafanya kazi ya ushauri.
I will come and pray for this ministry.
Nitakuja kuombea hii huduma.
I will give offering to a certain amount.
Nitatoa sadaka kiasi fulani.
Lord, I will do it.
Nitafanya.
And we'll clap before you, celebrate you, and you don't do it.
Alafu tunakupigia makofi, tunakushangilia, alafu ufanye.
So you know what he does? He goes to another son.
Kwa anachofanya, anamwendea mtoto mwingine
And he said, my son, go and do my work.
na kumwambia, mwanangu, nenda ukafanye kazi yangu.
But this second son was different.
Huyu wa pili alikuwa tofauti.
He didn't even shout and say, I love you, my father.
Hakusema wala nakupenda baba.
No, and he was very rude and very honest.
Na alisema tu moja kwa moja kama ilivyokuwa kwamba sitaki.
I will not go. He said, I will, but he did not go. Yes, I will, but he did not go.
Wa kwanza alisema nitakwenda, lakini hakwenda.
That was the second one. Thank you.
Huyu wa pili akasema sitaki, lakini akaenda.
Thank you very much.
Yeah.
Now let's go to verse 31.
Mstari wa 31. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
So point number 4, write this down.
Kwa hiyo point ya 4, andika,
If you despise the work of God in previous days,
kama ulikuwa unadharau kazi ya Mungu siku zilizopita,
repent, turn around and start doing it.
tubu, geuka na uanze kufanya kazi,
Because we have a limited time for us.
kwa sababu tuna muda mchache.
If you were not serious about the work of God as a workman,
Kama haukuwa unatilia maanani kazi ya Mungu kama mtendakazi,
if you are not serious about this thing,
kama hautilii maanani haya mambo,
the Lord is waiting for you to turn around and say, okay, I will do it.
Bwana anakusubiria ugeuke na kusema nitafanya.
It matters nothing, your words, but more of your actions.
Kwa hiyo ina maana maneno yako si kitu isipokuwa matendo yako.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
So I want you to understand in this point number 4 that God is both a father and Lord to us.
Kwa nataka uelewe katika pointi hii ya 4 ya kwamba Mungu ni vitu vyote viwili, ni baba lakini pia ni Bwana kwetu.
So as our father, we relate to him as his sons.
Kwa kama baba yetu sisi tunahusiana naye kama watoto wake.
But as our Lord, we relate to him as workman.
Kwa hiyo kama Bwana wetu tunahusiana naye kama watendakazi.
So when we say, I accept you, Jesus, as my Savior and my Lord,
Kwa unaposema nimekupokea wewe Yesu kama Mwokozi wangu na Bwana wangu,
that lordship means I surrender to you and I will listen always to your instructions.
ule ubwana una maana na kupigia saluti na mara zote nitatii maelekezo yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because in the house of God, there are so many duties to do.
Kwa sababu katika nyumba ya Bwana kuna kazi nyingi sana za kufanya.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Let's go to point number 5.
Tuende katika pointi yetu ya 5.
Workmanship has rewards, salaries, benefits.
Utendakazi una thawabu, una ujira, una faida.
And benefits, yes. Workmanship has got rewards, salaries, and benefits.
Utendakazi una thawabu, una ujira, lakini pia una faida.
So you are not doing for nothing.
Kwa haufanyi bure tu.
Even if you could have been doing without being paid, because he is our Lord and our Father.
Ungeweza kuwa unafanya bila kulipwa kwa sababu yeye ni baba yetu na ni Bwana wetu.
But God is faithful.
Lakini yeye ni mwaminifu.
God is our good employer.
Mungu ni mwajiri mwema.
He's full of many things to reward us.
Amejaa thawabu nyingi za kutupatia.
So he is looking for channels to release those rewards
Kwa anatafuta njia za kuweza kutupatia hizo thawabu
through works that are available in the house of God.
kwa kupitia kazi ambazo zipo nyumbani mwa Bwana.
1 Timothy 5:18. Bravo.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18b.
18b. But you may read the whole verse.
Tusome mstari wote wa 18, anasema, kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake.
The worker deserves his wages.
Mtendakazi astahili ujira wake.
Mtendakazi. The worker deserves his wages.
Mtendakazi astahili ujira wake.
So you need to remind yourself that the first employer of this work is God himself,
Kwa hiyo inabidi ujikumbushe kwamba mwajiri wa kwanza ni Mungu mwenyewe,
not man first or ministry first.
sio mtu kwanza au huduma kwanza.
Because you may be waiting for the ministry to pay you and maybe they are not paying or they are not paying you enough as what you want.
Unaweza kuwa unasubiri huduma ikulipe na labda hawakulipi au hawakulipi unavyotaka.
Even in the secular job, you need to remind that I have been employed by God in this organization.
Hata katika kazi za kawaida lazima ujikumbushe kwamba nimeajiriwa na Mungu katika taasisi hii.
So I'm faithful to him first, so that he will reward to me first.
Kwa mimi ni mwaminifu kwake kwanza, ili aweze kunipa thawabu mimi kwanza.
Because no man can pay me according to what I'm doing.
Kwa Kwa sababu hakuna awezaye kunilipa sawa sawa na ninavyotenda kazi.
So have this in mind that the work we are doing has got wages to be paid.
Kwa hiyo kumbuka kwamba kazi tunayofanya ina ujira ambao tunalipa.
God is faithful to offer and rewards everyone who does his work.
Mungu ni mwaminifu kutupatia ujira katika kile tunachokifanya.
John chapter 12 verse 26.
Yohana sura ya 12 na mstari Yohana 12
12 verse 26. He says, whoever serves me,
anasema yoyote anayenitumikia
he will be honored by my Father.
ataheshimiwa na Baba yangu.
He will be honored by my Father.
Ataheshimiwa na Baba yangu.
You will be called an honorable person in the house of God.
Ataitwa mtu wa heshima au mheshimiwa nyumbani kwa Bwana.
John 12 verse 26.
Yohana 12:26 anasema,
You will be honored by your Father. So how many of us wants to be honored by God?
so wangapi wanapenda kuheshimiwa na Mungu?
The creator of the universe, the beginning and the end, who does not die or slumber or get tired, who is faithful.
Muumbaji wa ulimwengu, aliye mwanzo na mwisho, ambaye hafi, hasinzii wala hachoki, ambaye ni mwaminifu.
I know you want to be called a person who works maybe in the palace, in the White House,
Labda unataka kuitwa mtu anayefanya kazi labda ikulu.
in the state house.
Ikulu.
If you meet a person from the state house and say, I'm a staff in the state house,
Ukutana na mtu wa ikulu anasema mimi ni mfanyakazi wa ikulu,
you may want even to have friendship with him.
unaweza ukatamani hata kuwa rafiki yake.
You may tell even your friend, I have a number from someone who works in the state house.
Unaweza kumwambia rafiki yako na namba ya simu ya mtu anafanya kazi ikulu, kwa sababu unajua huyu mtu anaheshimiwa.
Because you know that this person is honored. But when you work for God, it is not that the president is going to honor you.
Lakini unapofanya kazi kwa ajili ya Mungu, sio kwamba ni rais atakaye kuheshimu,
It's not just a king, a mere king is going to honor you.
sio tu mfalme atakaye kuheshimu,
It is the King of all kings, the Lord of all lords.
ni mfalme wa wafalme wote, Bwana wa mabwana wote.
How is he going to honor you?
Atakuheshimu vipi?
Let me give you one scripture. Isaiah chapter 54 verse 17. 54:17 Isaiah.
Isaya 54.
There are many ways God can honor his servants.
Kuna namna nyingi ambazo Mungu anaheshimu.
54 verse 17.
Mstari wa 17, Isaya 54.
There are many ways. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu atauhukumu kuwa mkosa.
Wow.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Sometimes we are taking this scripture out of context.
Mara nyingine tunautafsiri vibaya huu mstari.
This is not a heritage for anyone.
Huu sio urithi wa kila mtu,
It is the heritage for the servants, the workmen.
ni urithi wa watumishi wa Mungu au watendakazi.
You say, no weapon formed against me shall prosper. Many people are confessing that.
Unasema hapana, hakuna silaha. Unakiri kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa,
I will refute every tongue that accuses me.
na kila ulimi utakaoinuka kunihukumu hautafanikiwa, na silaha zote haziwezi kufanikiwa kwangu.
I'm working over all weapons. But are you a workman?
Lakini je, wewe ni mtendakazi?
This is only exclusive for the servants of the Lord, the workman.
Hii ni maalumu kwa ajili ya watumishi wa Bwana.
If you do his work faithfully, even if you don't confess this thing, the heritage will stand for you.
Kama unaifanya kazi yake kwa uaminifu, hata kama usipokiri haya maneno, ule urithi utasimama kwa ajili yako.
Every weapon formed even in the night will not work against you.
Kila silaha inayofanyika hata usiku haitafanikiwa kwako.
You may be traveling in a bus, in a taxi, in a boat, whatever.
Unaweza kuwa unasafiri kwenye basi, kwenye taksi, kwenye Bolt,
Satan may have planned something against you.
na shetani anaweza akapanga kitu dhidi yako,
That weapon will not be successful because you are working for him.
na huo mpango hautafanikiwa kwa sababu unafanya kazi kwa ajili yake.
You are his staff.
Wewe ni mfanyakazi wake.
So the government duty is to take care of his staff.
Kwa kazi ya serikali ni kuangalia wafanyakazi wake.
You have divine insurance.
Kwa hiyo tunayo bima ya kiungu.
Tell your neighbor, I have divine insurance.
Mwambie jirani yako, ninayo bima ya kiungu,
I will not get sick.
sitaugua.
I have healthy insurance from God.
Ninayo bima ya afya toka kwa Mungu,
I will not die early.
sitakufa mapema.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
tell your neighbor, I will not die early.
mwambie jirani yako, sitakufa mapema, nina bima ya kiungu,
I have divine insurance because I am a workman in the house of God.
kwa kuwa mimi ni mtendakazi katika nyumba ya Mungu.
No weapon formed against me shall prosper.
Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa.
No evil tongue that accuses me will prosper.
Hakuna ulimi unaonihukumu isivyopaswa utakaofanikiwa, kwa sababu huu ni urithi wangu.
Because this is my heritage. So sometimes you may find yourself in a bad situation. I call it bad.
Kwa unaweza ukajikuta katika hali mbaya.
Invoke this heritage.
Ingiza katika kazi, uite huu urithi.
You call it upon. Say, Father, I work for you.
Useme Mungu, mimi natenda kazi kwa ajili yako.
Just as the King Hezekiah, when he was about to die, he invoked the heritage.
Kama alivyofanya mfalme Hezekia alipokuwa anakaribia kufa, aliitisha huu urithi.
And remember, it was also Prophet Isaiah
Nakumbuka pia ilikuwa ni nabii huyu huyu Isaya aliyemwambia kwamba utakufa.
who told him, you are going to die. Okay, say, I understand, Prophet Isaiah, but I know that you also told us that there is a heritage for the servants of the Lord.
Kwamba naelewa Isaya, lakini pia ni wewe ulituambia kwamba kuna urithi kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
When Hezekiah got into kingship,
Kwa hiyo Hezekia alipoingia katika ufalme,
there were evil things that were done by previous kings.
kulikuwa pana maovu mengi yaliyofanyika na wafalme waliopita.
He cleansed them all.
Akatakasa yote,
And he raised the altar of God.
alafu akarudisha madhabahu ya Mungu.
And Israel turned again to God and began to worship him.
Na Israeli waliacha kumwabudu Mungu akaanza kumwabudu yeye.
So he performed God's will, God's work.
Kwa hiyo alifanya kazi ya Mungu.
So during difficult seasons of Hezekiah, he was about to die.
Kwa katika nyakati ngumu ya Hezekia akikaribia kufa,
He invoked his workmanship heritage.
akaita kazi utenda kazi wake, kazi aliyoifanya kwa ajili ya Bwana.
I call this workmanship heritage.
Anaita urithi wa watendakazi.
Yes, workmanship heritage.
Urithi wa watendakazi.
So maybe your son is doing something which is not okay.
Labda mwanao anafanya kitu ambacho hakiko sawa.
Call upon that heritage.
Ita huo urithi.
Lord, I'm faithful working for you.
Mungu nakutendea kazi kwa uaminifu.
Thank you because you are working for myself.
Asante kwa sababu na wewe unanitendea kazi.
You are working with me in this business.
Unafanya pamoja nami katika kazi hii.
You are working with me in this family.
Unafanya pamoja nami katika familia hii.
I will have fruits from my wombs.
Na uzao wa tumbo langu.
I will have fruits from my wombs.
Nitakuwa na uzao wa tumbo langu.
Even for those who are looking for children.
Hata wale wanaotafuta watoto.
This is the heritage.
Huu ni urithi.
So when you are working for God, even if you are cleaning, or you are doing things in the sound engineering section, or media, whatever, you are counseling, you are praying for people.
Kwa hiyo unapomtendea Mungu kazi, hata kama unasafisha au unafanya kazi pale kwenye sehemu ya sound, au watu wa media, au unaombea watu, unashauri watu,
Have this attitude in your mind that I'm working for you because I know you are also working for me.
uwe na huu mtazamo ndani yako kwamba nakufanyia kazi kwa sababu ninajua pia unatenda kazi kwa ajili yangu, kwa sababu wewe ni mwajiri mwaminifu, mwajiri mwaminifu.
Because you are a faithful employer. Faithful employer. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Let's go to Hebrews 6:10 up to 12. Hebrews 6:10 up to 12.
Waebrania sura ya 6
6:10 up to 12.
mstari wa 10 mpaka wa 12.
There's something I want just to give you an emphasis in during serving God.
Nataka kusisitiza jambo kwa habari ya kumtumikia Mungu. Waebrania 6,
Because we are not just serving God anyhow.
kwa sababu hatumtumikii Mungu vyovyote.
There are criteria, qualifications, attributes.
Kuna sifa na utaratibu.
Hebrew has pointed some things here. Come on.
Waebrania 6:10 anasema, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu.
Just wait. So God is not unjust.
Mungu si dhalimu.
Sio muhindi, watu wanaosemaga wahindi kwamba no, God is not unjust.
Mungu si dhalimu.
He's a faithful God.
Ni Mungu mwaminifu.
Go on.
Maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirishwa kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Nasi tutaka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
One. Yes. Uh-huh. So, because of time, I will not touch everything, but I'll just pick up some of the attributes.
Kwa ajili ya muda nitataja vitu vichache.
One of the attributes that you need to have when serving God
Sifa moja hapo inabidi uwe nayo wakati unamtumikia Mungu ni bidii.
is called diligence. Diligence.
Bidii.
The work of God is not done anyhow.
Kazi ya Mungu haifanywi vyovyote.
You are not supposed to be a slack person.
Hautakiwi kuwa mtu mzembe.
You have to be diligent.
Inabidi uwe na bidii.
Look the example of Apostle Paul, our Lord Jesus Christ. They were diligent in doing God's work.
Angalia mfano wa Paulo na wa Yesu mwenyewe, walikuwa na bidii katika kufanya kazi.
No one was emphasizing, motivating them to do anything.
Hakuna mtu alikuwa anawahamasisha.
They were diligently doing God's work.
Walikuwa wanafanya kwa bidii kazi ya Mungu.
So we are supposed to do the work of God diligently.
Kwa kazi ya Mungu inabidi ifanywe kwa bidii.
Number two, hope. We need to have hope that what we are doing, we will have rewards.
Jambo la pili, lazima tuwe na tumaini ya kwamba kile tunachokifanya kina thawabu.
Have that hope.
Uwe na hilo tumaini.
Have that hope that you are working for a just God.
Uwe na hilo tumaini kwamba unamtendea kazi Mungu mwenye haki.
Number three, have faith, have assurance of what you are doing that will bring results.
Na jambo la tatu, uwe na imani. Uwe na imani. Uwe na uhakika kwamba kile unachokifanya kitaleta matokeo.
Not just to yourself, but to those who you are ministering to.
Sio tu kwako, ila kwa wale unaowatendea kazi pia.
Doing the work of God with faith.
Fanya kazi ya Mungu kwa imani.
You know that I have God, God is in me, and we are doing this thing, it will come to pass.
Kwamba Mungu yuko ndani yangu na mimi natenda kazi pamoja naye, itatimia.
As we are going to have a crusade in Tanganyika Packers, many people are going to be saved and be delivered and be healed.
Nakwenda kuwa na mkutano Tanganyika Packers, watu wengi wataokolewa, watafunguliwa na wataponywa.
So you are doing it diligently with hope that God is going to reward us, but also with faith.
Kwa tunafanya kwa bidii, kwa tumaini kwamba Mungu atatupa thawabu, lakini pia kwa imani tuna uhakika
We have assurance that we are not just doing it anyhow. We have assurance that we'll have results.
kwamba hatuifanyi vyovyote vile, tuna uhakika kwamba tutakuwa na matokeo.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 4, have faithfulness in what you are doing.
Na jambo la nne, uwe na uaminifu katika kile unachokifanya.
Faithfulness.
Uaminifu
You do it from the beginning up to the end.
unaifanya tokea mwanzo hadi mwisho kwa ukamilifu,
Perfectly, efficiently, effectively.
kwa umahiri vizuri.
God's work is the highest work than any other work.
Kazi ya Mungu ni kazi ya juu mno kuliko kazi nyingine yoyote.
Let me tell you again, the work of God is the highest work than all works.
Kazi ya Mungu ni kazi ya juu mno kuliko kazi zingine zote.
So it needs smartness,
Kwa hiyo inahitaji uwe na akili njema, ubunifu.
creativity. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Okay, let's go to the next point, point number 6.
Na pointi ya 6,
I told you we have 7 points, 7 understanding
niliwaambia kwamba kuna uelewa wa aina 7 au point 7 au siri 7
or mysteries that each one of us needs to grab
ambayo kila mmoja inabidi azishike
so that we may do this work effectively.
ili tuifanye kazi hii kwa ubora.
Number 1, I told you that you and the work are one.
Ya kwanza nilisema wewe na kazi ni kitu kimoja.
So embrace the work of God as part of your life on earth.
Kwa hiyo ikumbatie kazi ya Mungu kama sehemu ya maisha yako hapa duniani.
Without work, you have no value.
Pasipo kazi hauna thamani.
Even when we come before God after this life, He's going to judge us with what we have been doing in the work.
Hata baada ya maisha haya
He said, each man's work will be tested like fire.
atakwenda kutuhukumu kwa kile ambacho tulikuwa tukimfanyia kazi. Anasema kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto.
So you need to relate with your work.
Kwa lazima uhusiane na kazi yako.
Number 2, I said this is a glorious work because it's also been done by God.
Jambo la pili, kusema ni kazi yenye utukufu mkubwa kwa sababu inafanywa pia na Mungu.
So don't take it lightly.
Kwa hiyo usiichukulie poa
That is for people who are of low value. No, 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 no.
kama ni watu tu wasiokuwa na thamani, hapana.
So I want it also those who are managers, those who are bosses in their organization, their company, they have to work in the house of God diligently and humbly.
Kwa hiyo hata wale mameneja, watu wakuu wa maofisi yao, inabidi wafanye hii kazi nyumbani wa Mungu kwa unyenyekevu.
And I told you, number 3, that the work of God has got time limit.
Na niliwaambia kazi ya Mungu ina mpaka wa muda,
Night and day.
usiku na mchana.
And I told you that if you forgot to do this week, you have time to do this work, to repent, to turn around and start doing it like that son.
Na nikasema kama ulisahau, uliacha kufanya kazi, una muda wa kutubu, kugeuka na kuanza kufanya kazi.
Point number 5, I told you that the work of God pays
Na pointi ya 5 ikasema kazi ya Mungu inalipa, ina thawabu
on earth and after the earth.
hapa duniani, lakini pia baada ya maisha hapa duniani.
Okay, now write point number 6.
Asaandika pointi ya 6,
Workmanship is part of the system of operation in the body of Christ. Let me repeat. Workmanship
utendakazi
is part of the system
ni sehemu ya mfumo
in the operations of the body of Christ.
katika utendaji wa mwili wa Kristo.
So I was talking to you at individual level.
Kwa hiyo nilikuwa naongea na wewe kama mtu mmoja mmoja.
Now let me bring a corporate understanding.
Sasa nikuletee ufahamu wa ujumla kama mwili wa Kristo.
We need to understand the body of Christ.
Inabidi tuuelewe mwili wa Kristo.
Paul elaborated and brought this mystery in the book of 1 Corinthians chapter 12.
Paulo alielezea vizuri katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7, sura ya 12,
12. Let me start from verse 6.
na tutaanzia mstari wa 6.
1 Corinthians 12:6.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 6,
We are the body of believers.
kwamba sisi ni mwili wa Kristo.
We are We have different parts in that body.
Na tuna sehemu ya viungo tofauti katika mwili huo.
Some are fingers. Some are fingers.
Wengine ni vijidole,
Some are stomach, chest, hands and legs.
wengine ni tumbo, kifua, mikono, miguu, viungo tofauti tofauti.
Different parts. Now let's start from verse 6.
Kuanzia mstari wa 6 anasema, kisha pana tofauti kati ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Yeah, just wait there a bit. There are different kinds of working.
Kuna tofauti ya kazi tunazozifanya.
So write this down. In the house of God,
Andika, katika nyumba ya Mungu
there are different kinds of work,
kuna kazi za aina mbalimbali,
a varieties of work.
kazi za namna mbalimbali,
It is not one type of work.
sio kazi ya aina moja.
We should not fight to one work.
Hatutaki kugombania kazi moja.
There are so many works.
Ziko kazi nyingi,
God has designed each one of us to do a specific work.
na Mungu amemuumba kila mmoja wetu kufanya kazi fulani maalum,
Just like how the body parts are working, are functioning.
kama vile viungo vya mwili vinavyofanya kazi.
So we are told that there are different kinds of working, but the same God works all of them in all men.
Kwa hiyo tumeambiwa pana tofauti ya kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule anayefanya kazi zote katika wote.
You know, this chapter was speaking mostly about the gifts of the Spirit.
Sura hii inaongelea zaidi zile karama za Roho,
But we forget that it was not just the gift of the Spirit.
lakini tunasahau kwamba sio tu zile karama za Roho,
Because Paul also brought understanding about the gift of the Spirit, the ministry and the operations.
kwa sababu Paulo alileta pia ufahamu kwa habari ya zile karama za Roho Mtakatifu, huduma na utendaji kazi wake.
He said the gift of the Spirit are the working of the Spirit,
Kwa sababu karama za Roho Mtakatifu ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu,
are the tools for the minister during the work.
na ndio zana za watendakazi kutendea kazi ya Mungu.
It's like a toolbox you are carrying when you minister to people.
Kama unavyobeba lile chombo chako cha kutunzia zana zako za kazi, alafu unamkuta mtu ambaye anaumwa,
And then you find someone who is sick. You take the gift of healings, you minister.
unachomoa karama ya uponyaji, unahudumia mgonjwa.
Maybe you face impossibilities, difficulties.
Au unakutana na mambo magumu yasiyowezekana,
The gift of faith rises up to face that challenge.
ile karama ya imani inainuka kupambana na changamoto hiyo, au miujiza na kadhalika na kadhalika.
Oh, miracles and so forth and so forth. That's the operation of the Holy Ghost.
Huo ni utendaji wa Roho Mtakatifu.
But he also told us that there is ministry which are being governed by the Lord Jesus himself.
Lakini anasema pia kuna huduma ambazo zinaongozwa na Yesu Kristo mwenyewe.
According to Ephesians chapter 4, he said when Jesus rose up, he gave others to be apostles, evangelists, and so forth.
Kutokana na Waefeso 4 inasema Yesu alipoinuliwa juu alitoa watu kuwa mitume, manabii na kadhalika na kadhalika.
But there is also operation, everything, the overall of everything.
Lakini pia kuna utendaji wa ujumla haya mambo yote.
He said this is the work of God himself, the divinity himself.
Anasema hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe, Mungu mwenye uungu, Mungu mwenyewe.
So the whole operation is the God himself, the Father.
Kwa utendaji wote ni Mungu mwenyewe Baba,
Jesus gives you a ministry.
na Yesu anakupa huduma.
Then during the work, the Holy Spirit enables you with his tools, the gifts to minister.
Na unapotenda kazi za Roho Mtakatifu anakuwezesha kwa karama zile ambazo zitakusaidia kufanya kazi.
So we are now taking ourselves back to the whole thing, the operations of everything. He said it is God who works all in us.
Kwa sasa tunarudi katika ile huduma nzima, utendaji kazi wa kazi nzima.
And I told you that God is himself is the workman.
Na nikawaambia pia kwamba Mungu mwenyewe ni mtenda kazi.
So when you work in the house of God or any other place, know that it is God working in you.
Kwa unapotenda kazi katika nyumba ya Mungu au mahali pengine popote, ujue kwamba ni Mungu anatenda kazi ndani yako, hauko peke yako.
You are not alone. Remember, I think it was last Sunday, Apostle Ndegi Baba was telling us that we are in Christ, Christ is in us, God is in us, we are one in him.
Nadhani ni Jumapili iliyopita, Apostle Ndege alikuwa akitufundisha kwamba sisi tuko ndani ya Kristo, Kristo yuko ndani yetu, sisi ni pamoja na yeye, ni kitu kimoja pamoja naye.
So when you minister to newcomers in the church
Kwa unapowahudumia wageni kanisani
or in the
grounds au kule kwenye viwanja, unawashauri watu,
grounds, counseling people, evangelizing,
ukihubiri Injili, hauko peke yako.
you are not alone. You know, the things of God must work out of consciousness.
Kwa hiyo mambo ya Mungu lazima ufanye ukiwa unajua na ufahamu.
Out of consciousness.
When you have that conscience that I'm not alone,
Ukitambua hivyo kwamba siko peke yangu,
that God works in me now,
kwamba Mungu anafanya kazi ndani yangu sasa, utakuwa na matokeo makuu.
you will have great results. Now let's go to verse 12.
Twende mstari wa 12.
Verse 12. Remember, we're talking about the body of Christ.
Kumbuka tunaangalia mwili wa Kristo. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo.
Go up to 27.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tuwe Yahudi au kwamba tuwe Yunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo vyote, kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia mguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vyetu vipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitunzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake.
The kingdom of God is amazing.
Ufalme wa Mungu ni wa ajabu, ni mkubwa mno,
It is very large. It is in two areas, main two areas.
na upo katika maeneo makuu mawili.
You may write this down. The kingdom of God is in two areas.
Unaweza ukaandika ufalme wa Mungu katika maeneo mawili.
When we say we are doing the work of God in the kingdom of God, this is what we mean in two areas.
Tunaposema tunafanya kazi ya Mungu katika ufalme wa Mungu, tunazungumzia maeneo mawili.
You know, kingdom is not limited to just a certain portion.
Ufalme hauko katika eneo moja tu.
It's amazing.
Ni ajabu.
One area is in the church.
Eneo moja ni kanisani.
So when you say we are doing the work of God in the kingdom of God, we mean in the church.
Tukisema tunafanya kazi ya Mungu katika ufalme wa Mungu, tunamaanisha kanisani.
In the setting as this Living Water Church.
Kama hivi hapa Living Water au kanisa jingine
Or in another church where the name of God is being called.
ambako jina la Bwana linatajwa.
But second area or dimension is outside the church to the world.
Lakini eneo la pili ni nje ya kanisa, katika ulimwengu.
So when I say we are the workmen in the kingdom of God,
Kwa tukisema kwamba tu watenda kazi katika ufalme wa Mungu,
I mean we are doing the work of God in these two areas.
inamaanisha tunafanya kazi ya Mungu katika maeneo haya mawili.
So we have to identify ourselves what work of God we are doing in the church.
Kwa lazima tutambue hapa kanisani tunafanya kazi gani ya Mungu.
If I raise you up and call you and tell you, tell me what are you doing in the house of God?
Nikikuinua hapa nikakuuliza wewe unafanya nini hapa kwenye nyumba ya Mungu?
Because this is the kingdom of God.
Kwa sababu huu ni ufalme wa Mungu.
You need to tell me clearly without doubt that this is what I'm doing.
Inabidi uwe na cha kuniambia, yani pasipo kufikiria kwamba nafanya moja mbili tatu.
And the heavens will confirm.
Na mbingu pia zitathibitisha.
And the angels will give me the photograph that you are doing this thing.
Na malaika watanipa picha kwamba ni kweli tunafanya kazi pamoja na huyu mtu.
But also, you need to have the work that you are doing outside the church.
Lakini pia lazima uwe na kazi ambayo unaifanya nje ya kanisa,
In the world, in the secular world, where you are representing, you are bringing the establishment of the kingdom of God.
huko duniani, katika ulimwengu wa kawaida, mahali ambapo unawakilisha na kuleta ufalme wa Mungu mahali pale.
But today I will focus more of doing the work of God in the church.
Lakini leo nitazungumzia zaidi kufanya utendakazi ndani ya kanisa.
But I want you not to limit yourself that it is only in these four corners.
Lakini sitaki ujiwekee mipaka kwamba ni Kanisani tu, hapana.
Now, in the house of God, we are the parts in the body of Christ.
Sasa katika nyumba ya Mungu sisi ni viungo katika mwili wa Kristo.
Different parts.
Viungo mbalimbali.
We do not look the same.
Hatufanani.
Now, this is the time you need to talk to your neighbors. Tell your neighbor, I do not look the same as you.
Mwambie jirani yako, mimi sifanani na wewe.
Some people are not telling their neighbors.
Kuna wengine hawaambii majirani zao.
Say, I am, say, I am, say, I am, say, I am, say.
Tofauti.
But tell him, but we are in the same body.
Lakini tupo katika mwili mmoja.
Maybe you are the hand, I am the feet.
Labda wewe ni mkono, mimi ni mguu.
Don't despise me. I might be a nail.
Usinidharau, unaweza nikawa ni kucha.
Siku utapokuwa unawashwa mahali ndio utajua kwamba bila mimi siwezi kujikuna.
When you're itching, then you'll find my value.
You'll find my value.
Utaiona thamani yangu.
So we are differently created by God in the house of God.
Kwa tumeumbwa tofauti katika mwili wa Kristo.
The way that we are different physically, we have different fingerprints, iris scan, and things like that. It is the same thing in the spirit realm.
Kama ambavyo tuko tofauti pia katika mwili, macho tofauti na kadhalika, ndivyo katika roho pia.
Why would God do such thing?
Kwa nini Mungu afanye hivyo?
Because I told you before, he has a variety of works.
Kwa sababu niliwaambia mwanzoni ana kazi za namna mbalimbali.
But we belong to the same body.
Lakini sisi sote ni sehemu ya mwili mmoja.
We have one Father.
Tuna baba mmoja.
We have one Son.
Tuna mwana mmoja.
We have one Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu mmoja.
We have one DNA.
Na tuna vinasaba vinavyofanana.
We have been baptized into one baptism.
Tumebatizwa kwa ubatizo mmoja.
According to Ephesians chapter 4, verse 1 up to 5.
Kutegemea na Waefeso 4:1 mpaka 5.
He said we also have one faith.
Anasema pia tunayo imani moja.
But we are differently in the mechanics of our portions during the functioning.
Lakini tuko tofauti katika utendaji wa kazi katika mwili wa Kristo.
So, number one, we need to understand that we belong to the same body.
Cha kwanza tuelewe kwamba sisi ni sehemu ya mwili mmoja.
Number two, we need to know that we depend to one another.
Na ya pili tutambue kwamba tunategemeana.
What you do in the house of God is critical to what I am doing.
Kile unachokifanya wewe katika nyumba ya Mungu ni cha muhimu mno kwa kile ambacho mimi ninakifanya.
For example, Benito, please shut down the volume.
Kwa mfano, Benito, zima sauti.
Up the voice.
Kwa Benito, tubu, rudisha sauti.
Now, so I depend in his function.
Kwa mimi nategemea kazi yake.
I depend in the function of Eric, the graphics.
Nategemea kazi ya Eric ya kutengeneza kile anachotuonyesha pale ili kunisaidia.
You see now what he's doing to help me. I depend on the prayers of intercessors for this ministry today.
Nategemea maombi ya waombezi walioombea ibada leo.
I will not pray for myself that the Lord will minister if other people are not praying for this service.
Kama wengine wasipoomba kwa ajili ya ibada hii, huenda siwezi kuomba mwenyewe.
So we depend to one another.
Kwa hiyo tunategemeana.
We are interlocked, interrelated, like the body parts.
Tumeungamanishwa. Tuna mahusiano yaliyoungamanishwa kama viungo vya mwili.
Number three, in this understanding, each part do not have one function.
Na jambo la tatu, kila kiungo hakina tu kazi moja.
It has multitasks.
Ina kazi za namna mbalimbali.
So you as a body part, you have more than one function, one task.
Kwa hiyo wewe kama kiungo katika mwili una zaidi ya kazi moja.
You see my finger?
Una kidole changu, naweza nikakunyoshea kidole
I may point to you and instruct you, you do this thing.
nakwambia fanya jambo fulani.
But the same finger may be used to do something, something else, or even to lift something.
Lakini kidole hicho kinaweza kikatumika tena labda kujikuna au kushika.
So a body part will have more than one function.
Kwa hiyo kiungo cha mwili kinakuwa kina zaidi ya kazi moja.
So don't be satisfied that I do only the media, I do only the praise, I do only the ushering. You have more than one work.
Kwa hiyo usiridhike tu kwamba nafanya hiki kimoja, una zaidi ya kazi moja unaweza kufanya.
Some people have understood. You have more than one work.
Una zaidi ya kazi moja.
I told you, That we are all belong to one body.
Niliwaambia kwamba wote sisi ni sehemu ya mwili mmoja
Number two, I told you that we depend to one another.
na tunategemeana.
Number three, I have told you that you have more than one task.
Na cha tatu, una zaidi ya kazi moja.
Do you know the function of skin?
Unajua kazi ya ngozi?
Have you ever asked yourself, what is the function of skin?
Umewahi kujiuliza ngozi kazi yake ni nini?
You know that it is the one helps you to regulate your temperature. When you
Je, unafahamu kwamba inatumika kufanya joto lako la mwili likae katika mahali panapotakiwa?
choose one day to take away this skin and run and see how you'll sweat. Or if the sweat will come.
Jaribu siku moja kujichuna ngozi ukimbie uone hali itakuwaje.
Skin helps you to regulate your temperature.
Ngozi inakusaidia kuweka joto lako la mwili katika hali inayotakiwa.
But it also protects you from germs and infections from outside.
Lakini pia inakulinda dhidi ya vijidudu vinaweza kukuletea madhara katika mwili.
It also makes you look beauty.
Lakini inakufanya pia uonekane mzuri.
So skin has got many things.
Kwa hiyo ina kazi nyingi.
Take the example of kidneys, livers, hearts, many things.
Kuna mifano ya figo, maini na kadhalika.
So you need to find yourself doing more than one work in the house of God.
Kwa lazima ufanye zaidi ya jambo moja katika mwili wa Kristo.
But there will be a major one of all the works.
Lakini itakuwepo moja kubwa ambaye ndio unatambulika kwa hiyo.
Write that down.
Andika
You will have the major task, but others will be like subsidiary.
kwamba una kazi moja ambayo ni kubwa na zingine ambazo ni kama kazi za kusaidia au za kawaida.
But I want to emphasize on one thing here.
Lakini nataka kusisitiza jambo moja hapa.
There is no body part that is more important than the other.
Hakuna kiungo ambacho ni bora kuliko kingine.
Even if it may be doing an important task than others,
Inaweza kuwa unafanya kazi ya maana zaidi kubwa kuliko ya mwingine,
but every body part has got its own significance.
lakini kila kiungo kina umuhimu wake.
And Paul says,
Na Paulo anasema
if one of the body part is unwell,
kwamba kama kiungo kimoja hakijisikii vizuri, wote tunakuwa tunaumwa.
we are all unwell. If one succeeds, we all succeed.
Kama mmoja akifanikiwa, wote tunafanikiwa.
I remember it was last Sunday.
Nakumbuka ilikuwa Jumapili iliyopita
Apostle Onesmo Ndegi, our father, was giving us the prophecy which was given him in one of the church outside there.
alikuwa alitupa unabii ambao ulitolewa katika mojawapo ya makanisa,
And that prophecy was about the family of Matamwe.
na hiyo unabii ilikuwa ni kuhusu familia ya Matamwe.
So he was talking about how God is going to raise them up in many things. I want to repeat them again.
Alisema jinsi ambavyo Mungu atawainua katika mambo mengi.
That success, all of us should be rejoicing.
Yale mafanikio wote inabidi tusherehekee,
Because one of us is going to be raised up.
kwa sababu kuna mmoja wetu ameinuliwa.
One of our body parts is going to be raised up.
Kiungo kimoja kimeinuliwa.
If it's functioning well, it is for our own benefit and our own prosperity.
Kama akifanya vizuri, ni kwa faida yetu na mafanikio yetu sisi wote.
We should not have a stingy heart, for example.
Hatutakiwi kujisikia vibaya.
We should even pray for that thing to come to pass.
Inabidi tuombe jambo hilo liweze kutokea,
Because he said there is something that is blocking Pastor Jimmy to get to that international arena.
kwamba kuna kitu kinachozuia, inabidi akivuke kuingia katika ufalme wa kimataifa.
So that was given to us as the body of believers.
Kwa hiyo imeletwa kwetu kama mwili wa Kristo,
That one part of our body is being blocked by something.
kwamba kama sehemu moja ya mwili wetu imezuiliwa na kitu,
So you who is the hand,
kwa hiyo wewe ambaye ni mkono, ni muombaji,
maybe intercessor, go and pray for that thing to come out so that the leg may pass, which is Pastor Jimmy.
nenda ukaondoe kile kinachozuia ili mguu uweze kupita.
You who maybe is the mouth, you need to have an encouraging way to such thing.
Wewe labda ni kinywa, inabidi uwe na maneno ya kutia moyo.
That is just one example.
Huu ni mfano mmoja.
So any one of us who is suffering worse or good, we need to take it as one body.
Kwa hiyo yeyote kati yetu ambaye anapata jambo baya au jema, lazima tulichukue kama mwili wa Kristo na tupiganie na tufurahi pamoja, kwa sababu sisi ni mwili mmoja.
We fight for it. We fight for it. And we rejoice for it. Because you are one body. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Point number 7, which is the last one.
Na pointi yangu ya mwisho ya 7, haleluya,
Hallelujah. Write this down.
andika,
I am workman together or alongside with Apostle Onesmo Ndegi.
mimi ni mtendakazi pamoja na Mtume Onesmo Ndegi.
Write that down.
Andika
I am a workman together with Apostle Onesmo Ndegi.
kwamba mimi ni mtendakazi pamoja na Mtume Mondegi.
You may read it from the book of Romans 16, verse 9.
Na tunaweza kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 9,
Verse 9. And then we'll go to verse 21.
alafu tutasoma 21.
Thank you.
Nisalimieni Urbano mtendakazi pamoja nami katika Kristo, na Stakisi mpenzi wangu.
Just wait a bit. Now Paul had many people he was encountering during his work.
Paulo alikuwa anakutana na watu wengi katika kazi yake.
But why would you choose certain people to mention?
Kwa nini alichagua tu baadhi ya watu kuwataja?
Why?
Kwa nini?
Was he impartial?
Je, alikuwa na upendeleo?
No.
Hapana.
He said those who work for God, God honors them.
Anasema wale wanaomtendea Mungu kazi, Mungu anawaheshimu.
So even the servants of God honors those people who work for them.
Kwa hata watumishi wa Mungu wanawaheshimu wale wanaofanya kazi pamoja nao.
So the Bible tells us that we are not just co-worker with Christ, that as I told you that we are one with Christ in the work.
Kwa Biblia inatuambia kwamba sisi sio watenda kazi tu pamoja na Kristo,
We are also co-workers with the ministers God has sent them to do the work.
lakini pia ni watenda kazi pamoja na wale watumishi ambao Mungu amewatuma kwenda kufanya kazi.
Paul said, Urbanus is a fellow worker in Christ with me.
Paulo anasema Urbano ni mtenda kazi pamoja nami.
So you have to reach a point where Apostle Onesmo Ndege will say, Rosie, John, you are a fellow worker with me.
Kwa hiyo inabidi ufike mahali hapo anasema Mtume Ndege anasema Rose au John, wewe ni mtenda kazi pamoja na mimi.
Go to verse 21.
Na mstari wa 21, Timotheo mtendakazi pamoja nami awasalimu, na Lukio na Yasoni na Sosipatro jamaa zangu.
We all remember that Timothy was the spiritual son of Apostle Paul.
Wote tunakumbuka kwamba Timotheo alikuwa ni mtoto wa kiroho wa Mtume Paulo.
When you read the first verses of 1 Timothy or 2 Timothy, you will find that he was talking up to him as a son.
Ukiangalia mwanzoni mwa kitabu cha Timotheo alikuwa anaongea naye kama mwana.
But here in the book of Romans, he's not calling him just as a son.
Na hapa katika kitabu cha Warumi hakumuita tu kama mwana.
We are all, truly we are the sons of Apostle Ndege.
Ni kweli sisi ni wana wa Apostle Ndege,
But are we truly co-worker with him?
lakini je, sisi ni watenda kazi pamoja naye?
When God calls ministers in the work,
Mungu anapowaita watumishi katika kazi,
he normally prepare for them people, workers that will work alongside with him.
kwa kawaida huwa anaandaa pia watu ambao watafanya kazi pamoja nao.
The work or the duty of that minister.
Kazi ya yule
Now listen to this wisdom. The duty of that minister
mtumishi
is to make sure that he empower those people,
ni kuhakikisha kwamba anawawezesha wale watu, kuwawezesha
to equip them with skills, understanding, knowledge, characters, everything,
kwa stadi, ufahamu, tabia na kila kitu,
so that they will do that work God has called him together with him.
ili waweze kufanya kazi ile ambayo Mungu amemuitia pamoja nao.
But the duty of these workers, workmen, is to act according to the teachings that they are receiving from this minister,
Lakini kazi ya hawa watenda kazi ni kufanya sawa na mafundisho wanayopata toka kwa mtumishi huyu, kubadilishwa
to be transformed so that they will do that work with him.
ili waweze kufanya kazi ile pamoja naye.
So if your heart was propelled by God to come to Living Water,
Kwa kama moyo wako ulielekezwa na Mungu kuja Living Water
you would have gone to another church.
na hukwenda mahali pengine,
But God, through his divine operation, has influenced your heart and convicted you to come and work under this umbrella.
lakini Mungu katika ushawishi wake wa kiungu amekuongoza kuja hapa chini ya mwavuli huu.
That means you are come here to be a son and a workman.
Kwa hiyo unakuja hapa kuwa mwana na mtendakazi.
You need to know that. You are a son and a workman.
Lazima ujue hilo. Wewe ni mwana lakini pia ni mtendakazi.
So you need to understand the mandate that has been given to Apostle Onesmo Ndege.
Kwa lazima ulielewe ile agizo ambalo Apostle Ndege amepewa.
The mission, what is he doing actually?
Anafanya shughuli gani? Mungu kamtuma nini?
If you are a singer, you are in the praise team, for example,
Kwa mfano wewe ni mwimbaji katika timu ya kusifu na kuabudu,
you need to find what is his emphasis in the worship ministry,
lazima nitafute kwamba huyu mtume ametumwa nini katika habari ya kuabudu,
so that I may align myself to that thing.
ili niweze kujipanga sawa sawa na agizo hilo.
You should not have your own innovations.
Hutakiwi kuwa na ubunifu wako mwenyewe wa kitu chako.
Your innovation should be aligned with his vision.
Kila unachokileta lazima kifanane na wito ule aliopewa yeye.
If you are maybe people doing deliverance, find yourself, how does he do deliverance?
Kama ni watu mnaofanya ufungua watu, lazima utake kujua yeye anataka deliverance ifanyikeje, msisitizo wake ni nini.
What is his emphasis? Is it only prayers?
Je, ni maombi tu?
But no, he's more of the word to transform.
Lakini hapana, anazungumza zaidi kwa habari ya neno kutubadilisha.
Prayer is just a panadol to take the pains away for a season.
Maombi ni kama tu panadol ya kuondoa maumivu kwa muda.
But we need to create a lifestyle that no disease will enter, no demon will enter to this person through teaching.
Lakini lazima tutengeneze mtindo wa maisha ambao hakuna pepo zitakazorudi kwa mtu huyu kwa kupitia mafundisho.
We tell your neighbor, I am a co-worker with Apostle Onesmo Ndegi.
Mwambie jirani yako, mimi ni mtendakazi pamoja na Apostle Onesmo Ndegi.
You don't tell your neighbor, people are just looking at me. Be a preacher today, be a preacher.
Hamwambii jirani yako, mhubirie jirani yako kwamba mimi ni mtendakazi, mimi ni mtendakazi.
I'm a co-worker. I'm a co-worker. So find what is the vision of this church.
Kutafuta kujua maono ya kanisa hili ni nini, badiliko.
Transformation. Now we are in the season of revival.
Hasa katika kipindi cha uamsho, kipindi cha mavuno.
We are in the season of harvest. So this is the emphasis of the ministry.
Kwa hiyo huo ndio msisitizo wa huduma.
So I must align myself as a co-worker to make sure that the revival, harvest, transformation is being executed.
Kwa kama ni mtendakazi anatakiwa kuangalia masuala ya uamsho na mavuno na mabadiliko yanatokea.
Harvest and transformation. Hallelujah. Hallelujah. I must be a man of the word.
Haleluya. Lazima niwe mtu wa neno.
Because the one who has been called before me is the man of the word.
Kwa hiyo yule aliyeitwa mbele yangu ni mtu wa neno.
I must be a man of the spirit.
Lazima niwe mtu wa roho,
A man of good character.
mtu mwenye tabia njema,
So that I can represent Christ perfectly.
ili niweze kwanza kumwakilisha Kristo vizuri,
And I can also represent the Apostle Onesmo Ndegi wherever perfectly.
na popote nitakapokuwa nimwakilishe Apostle Ndegi vizuri.
If they see me, they know that I'm a son of Apostle Ndegi.
Wakiniona wanajua mimi ni mtoto wa Apostle Ndegi.
If they see me, they know that I'm a servant of Apostle Onesmo Ndegi.
Wakiniona wanajua mimi ni mtumishi wa Apostle Ndegi.
You know, when God was calling Joshua in the book of Joshua chapter 1,
Mungu alipokuwa akimuita Yoshua katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, alianza na Musa.
he started with Moses. He said, Moses,
Alisema, Musa,
I'm calling Joshua, your servant.
namuita Yoshua mtumishi wako, mtumishi wako.
Your servant. At this point is not my servant.
Kwa kipindi hiki sio mtumishi wangu, ni mtumishi wako.
He's your servant. So we serve God through a minister.
Kwa hiyo tunamtumikia Mungu kupitia mtumishi.
It might be a difficult theology, but let me put another punch.
Unaweza kuona ni theolojia ngumu, lakini wacha tu nipige tena.
Luradosa porolonsi karano shalaya dai kadas. Menteli danai kadas. Moralon tesidadai. Manto sakada. Manu sekelidai. Raluse didanaya. Ida koda sadakaya. Ese pelion de piranto. Radula nos. Keduse le kadas kidaduse landa. Mantusa paradaya. Likados. Menkudadus lada. Mento sabaya. Olamankadas. Thank you, Father. Oh, don't mind, it was. Oh, kaparanos. No, saparano kedala. Lenene sepelako rada sida daya. Eke perana. Apostle Onesmo Ndegi,
Apostle Onesmo Ndegi, Mtume Onesmo Ndegi
he has been having groanings in his heart
amekuwa na huzuni moyoni mwake
to see that the sons that he has been working through for over 20 years, they are not the place where he is expecting them to reach.
kuona wale wana ambao amewakuza kwa zaidi ya miaka 20 hawajafika pale anapotaka wafike.
That is the groanings within his heart.
Na hiyo ndio huzuni iliyoko ndani ya moyo wake.
We need to raise ourselves up.
Inabidi tuinuke.
We need to raise ourselves up.
Tunahitaji kuiinua.
We have been sitting for so long.
Tumekaa muda mrefu sana.
We have been sitting as sons.
Tumekaa kama wana.
We now have to move as ministers, as workmen, where we can reveal God in different dimensions, in power, in authority, in the gifts of spirits, in good character, in humility, the way he is, we are the one supposed to be.
Sasa inabidi tutoke kama watendakazi. Kama watendakazi ambako tutamdhihirisha Mungu katika viwango tofauti tofauti, kwa nguvu, kwa mamlaka, katika karama za Roho, katika tabia njema, katika unyenyekevu, vile alivyo yeye. Sisi tunapaswa kuwa namna ile.
Paul says in the book of Corinthians chapter 11
Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 kwamba mniigeni mimi kama ninavyomfuata Kristo.
that imitate me as I imitate Christ. Imitate me as I imitate Christ.
Nifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo.
Would you please raise up?
Waweza kusimama.
Raise up.
Waweza kusimama.
The Spirit of the Lord is among us.
Roho wa Bwana yupo katikati yetu.
The Spirit of the Lord is among us.
Roho wa Bwana yupo katikati yetu.
Please don't take this service today lightly.
Ibada ya leo usichukulie poa.
The Spirit of the Lord is among us to transform our thinking, to transform our life as usual,
Roho wa Bwana yupo katikati yetu kubadilisha namna yetu ya kufikiri, Kubadilisha maisha yetu ya kawaida
when it comes to workmanship.
inapokuja kwenye swala la utendakazi.
Be faithful in whatever section that God has called you.
Uwe mwaminifu katika eneo lolote ambalo Mungu amekuita.
Be faithful, be diligent, be wise.
Uwe na hekima, uwe na bidii.
Represent Christ and Apostle Ndege in that area.
Mwakilishe Kristo na Mtume Ndege katika ile eneo ulilowekwa.
If you are usher, do it as the Christ will have been doing it.
Kama wewe ni mhudumu, fanya kama ambavyo Kristo angefanya.
Doing it as Apostle Ndege will have been doing it.
Fanya kama Apostle Ndege angelifanya jambo hilo katika ubora wa hali ya juu.
In that highest of excellence. Praise him, please. I'm saying the Holy Spirit is among us
Nasema Roho Mtakatifu yupo katikati yetu
to shift our stand
kubadilisha msimamo wetu
so that we may align with the current emphasis,
ili tuweze kujiungamanisha na ule msisitizo wa sasa,
the position of the Spirit for now
ule mwelekezo wa Roho Mtakatifu wa sasa kwa majira haya ni kumfanyia kazi.
is to work for him. Jesus is about to come.
Yesu anakaribia kurudi.
He's about to come.
Yesu anakaribia kurudi.
The church will be raptured in few years to come or few days to come.
Kanisa litanyakuliwa katika siku chache au muda mchache ujao.
When he does that, where will you find you?
Atakapofanya hivyo, atakukuta wewe wapi?
Will he find you doing secular things, waiting for the right moment to work for God?
Atakukuta unafanya tu mambo ya kawaida, unasubiria wakati sahihi wa kumtumikia Mungu?
Or will you find you in work doing for God?
Au atakukuta ukitenda kazi pamoja na Bwana?
He said during that time, others will be working in the field.
Sema katika wakati ule wengine watakuwa wakitenda kazi shambani.
In the field, others will be sleeping.
Shambani. Wengine watakuwa wamelala.
Others will be whipping other people.
Wengine watakuwa wakiwachapa wengine.
But others will be helping them to become good people.
Lakini wengine watakuwa wakiwasaidia kuwa watu bora.
Let him find you doing the work.
Hebu na akukute ukifanya kazi.
Let him find you aligning yourself to the current emphasis of the Spirit,
Hebu akukute ukifanya kazi katika msisitizo wa sasa wa Roho,
which is the winning of souls, working for God.
ambao ni kuvuna roho, kumtendea Mungu kazi.
Anything that comes to you, worship. Hallelujah. Hallelujah.